Asante sana Mike Kaguongo kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, mamia ya Wakenya walijitokeza kwa siku ya tatu katika jumba la mikutano la KICC na wengine katika chuo cha kiufundi cha Kabete wakiwa na matumaini ya kupata ajira ughaibuni. Wakenya hawa wamejitokeza baada ya serikali kufanya mkataba na kampuni ya Qatar ya kuwapa ajira Wakenya 8,000. Anastasia Mukabi anatujuza zaidi.
Ni siku ya tatu wakiwa wamevalia mavazi ya rangi nyeusi kwa nyeupe, wengine magwanda ya kazi ambazo ni baadhi ya vigezo vya mahojiano ya wanaotafuta ajira. Baadhi ya vijana hao walimiminika katika jumba la mikutano la KICC na wengine katika chuo cha kiufundi cha Kabete ili kujaza nafasi 3,000 za ajira nchini Qatar.
Nikafika pale kwa line nikaambiwa ni black and white. Nilirudi mpaka kejani kuendea black and white, venye unaona black and white.
Kazi. Alfred Mutua, sisi ni ma ex-GAF. Tumeenda mpaka Saudi, tumeenda hiyo Qatar na tunataka kazi tena.
Huku shughuli ikiendelea kwa upesi, matabibu waliweza kupongeza shughuli hii huku wakiwataka vijana wengi katika taaluma hii kujitokeza katika awamu ya pili.
Nikafanya interview yangu, kibahati ya Mungu nikakuwa qualified. Yeah.
Viewers are very friendly. The questions are very friendly. You only answer what you are asked, and I just want to say thank you to the government.
Aidha, waliojitokeza waliteta kwani wamegharamika kufika jijini angalau waweze kupata ajira.
Relative huku utoke Friday uingie, hauna mahali pa kulala, unalala hapo ukikesha, ukingoja, ukitarajia kazi. Lakini Kenya, mbona tunateseka kwa nchi yetu wenyewe?
Where are you leaders? We are really looking for you. We are hungry. We never ate anything. We've traveled all the day. Please, you are unfair.
Mutua amewataka walimu kujitahidi katika taaluma za kiufundi kwani waliojitokeza walifeli katika sehemu hiyo.
Kuna watu wengi wanajifanya, mtu anakuja hapo anajifanya ni fundi wa mawe, anaambiwa atengeneze mawe, wanakuta halfway through huyu jamaa hajui vile anafanya. Mwingine anajifanya ni fundi wa chuma, mwingine wanajifanya. Kwa hivyo wanataka watu ambao wameiva document, wengine wamelete, wanaonekana tu amefanya hivi, lakini akiambiwa afunge wire electrician anashindwa.
Vijana hao wamelalama kuwa shughuli hii imetendeka polepole, lakini waziri wa leba amewahakikishia kuwa amewaongeza siku moja hapo kesho. Anastasia Mukabi, Runinga ya TV47.